Tunawakaribisha tena tukiwa katika programu yetu mzuri kabisa, programu ya DA-WAAH Mitaani. Leo tukiwa katika mji wa Nakuru, Nakuru County ama tunasema Nakuru City, tukiwaletea habari nzuri, habari za dini ya Kiislamu. Na hii ni dini ambayo imezungumziwa katika vitabu vyote mbili. Kwa taarifa, dini ya Uislamu imezungumziwa katika kitabu cha Qur'ani, dini ya Uislamu imezungumziwa pia katika kitabu cha Biblia. Kwa hivyo singependa kupoteza wakati mwingi kabisa. Kuna marafiki zetu wanatamani kutusikia, wanatamani kusikia maneno haya. Ni maneno gani ambayo tunazungumzia? Ndugu, habari gani? Ndugu, njoo karibu sana. Ndugu, unaitwa nani?
Eh?
Au usiogope ndugu yangu, hii ni maiki, mimi ni mwanaume kama wewe. Ndugu, unaitwa nani?
Naitwa John.
Unaitwa John. Ndugu, mimi naitwa Saidi Abdi Mwirigi. Ni mtu wa kutoka sehemu za Meru. Yaani mimi ni Meru, lakini dini yangu mimi ni Muislamu, wala siogopi kuwa Muislamu. Wewe na wewe umesema unaitwa nani?
Naitwa John.
Unaitwa John.
John.
John nani?
John Mwangi.
Ah, John Mwagi. Mwene wekoyo. Mwekoyo kuma mwena ureko.
Hmm?
Mwena ureko.
Tauni.
Taoni ureko, Nakuru, Nairobi, Karatina, mwena ureko.
Hapa tu ghetto.
Umetoka sehemu gani?
Hapa tu ghetto.
Hapa ghetto ya Nakuru.
Mm.
Asanti sana. Wewe ni Muislamu ama ni Mkristo?
Mimi Mkristo.
Ala, wewe ni Mkristo, asanti sana. Na si kwa ubaya, wewe ni Mkristo wa kanisa gani?
Hmm?
SDA, Kavaronokia, Maranatha ama ile ya kule sehemu za Malindi? Wewe ni wa gani hiyo?
Ya, mimi niko tu hivyo tu.
Uko hivyo tu, hauna kanisa yoyote.
Lakini
Sasa leo ndugu yangu mimi umepata chansi kubwa sana. Umepata nini?
Kazi kubwa.
Chansi kubwa sana. Chansi gani uliza?
Gani hiyo?
Chansi ya wewe kuwa Muislamu. Yani leo umepata chansi kubwa na Mungu yani amekuonekania leo wewe uingie katika dini ya Uislamu. Unasemaje?
Ah, ni ngumu.
Ni ngumu kwa nini?
Bado ngumu.
Kwa nini ni ngumu?
Sikuzaliwa huko.
Au kuzaliwa katika Uislamu? Kwa hiyo umezaliwa katika dini gani?
Ukristo mimi ni
Oh, ina maana ulikuta mama yako, baba yako, babu yako wote ni dini gani?
watu wa Kristo.
Wote ni Wakristo.
Ni ngumu kuingia hapo.
Kwa hivyo ni ngumu kuingia. Sasa kuna swali kitabu cha Mungu kinataka kuuliza. Kwa dakika moja, hebu nisikie Qur'ani na kuuliza namna gani? Ushaisomea kitabu cha Qur'ani?
Eh?
Ushaisomea kitabu cha Qur'ani? Haujawahi somea Qur'ani? Na unaishi Nakuru. Na Nakuru kuna misikiti zaidi ya 100,000. Na hakuna Muislamu amekusomea Qur'ani.
Nasikiaga tu.
Unasikiaga tu. Hebu Ustadh Abubakar, nisaidie na Qur'ani 270. Huyu ndio amiri wa kikundi cha Tauhid Islamic Preachers Nakuru.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Aha.
Inasema Qur'ani sura ya pili aya 170 kwa wanaosoma haya maandiko matakatifu.
Aha.
Na wanapoambiwa fuateni aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu, kusema bali tutafuata yale tuliyokutana nayo baba zetu.
Aha.
Je, hata kama baba zao walikuwa hawafahamu chochote wala walikuwa hawajaongoka, watawafuata tu?
Aha. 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 Sasa umesikia kitabu cha Qur'ani. Qur'ani inakuuliza swali nzuri kabisa. Wewe nimekuambia ufuate Uislamu. Ukaniambia kwamba wewe hauwezi fuata Uislamu kwa sababu Uislamu, yani wewe huwezi fuata Uislamu kwa sababu wazazi wako hawakuwa Waislamu, kwa hivyo inabidi ufuate dini ya nani? Ya wazazi wako. Sasa Qur'ani ikakuuliza swali. Je, hata kama wazazi wako walikuwa wamepotea, hawajui chochote, je, utazidi kuwafuata tu katika hiyo dini yao?
Eh? Ah, sasa hapo sasa ndio tangu mimi nizaliwe. Tangu hadi nifika hapo kwenye nimefika. Eh? Mambo mingi nimekuwa nikisikia mambo sifa mingi za Yesu.
Sifa nyingi ni za Yesu.
Za Yesu nimekuwa nikisikia sana.
Sijakataa. Na sasa hii dini ya wazazi wako ni dini gani?
Eh.
Ni Kikristo ama ni Kiislamu?
Eh? Ni Kristo.
Oh, kwa hivyo wewe ni Mkristo.
Eh.
Hebu tuangalie Biblia inasema nini. Mwalimu, ndakusumbua, najua wewe ni amir, haufai kusumbuliwa sana, au sio?
Hapana, hapana, hapana. Kazi yetu.
Nisomee kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15:18.
Inasema kitabu cha Wakorintho 15 mstari wake na 18.
Kwa hivyo dini yako ni ya Kikristo, dini ya wazazi wako ni ya Kikristo.
Eh.
Hebu tuangalie kwa Qur'ani inasema, je, kama wazazi wako walikuwa wamepotea utawafuata tu? Tuangalie kama hiki dini yako ya Kikristo iko sawa ama imepotea. Tuko pamoja? Haya, mwalimu soma.
Inasema 15 18, na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Ehe. Ehe. Kumbe waliolala katika dini ya Kikristo wamefanya nini?
Wamepotea.
Kumbe wewe na wazazi wako wamefanya nini?
Wamepotea.
Utazidi kupotea dini ya upotevu, kufuata dini ya upotovu?
Ah, yakubalika tu.
Inakubalika tu. Hebu sikia Qur'ani vile inakwambia.
Lakini
Sikiliza Qur'ani vile inakwambia. Mwalimu nisomee Qur'ani 230.
Shuka chini, tuweke chini, shuka chini kama kuja chini.
Qur'ani 230.
Qur'an kuja kuja
138.
Kuja usikie, kuja usikie.
Anatafuta kitabu gani imesema waliolala katika Kristo wamepotea?
Haya, aje asikie. Endelea mwalimu.
Haya, nakuja kwa hiyo andiko lako. Unasema ngapi mwalimu?
138. Qur'ani 2:138.
Qur'ani 2:138 inasema kwa wale wanaosoma haya maandiko matakatifu
Naam. Tunajaribu kumfundisha ndugu yetu. Ndugu yetu anasema yeye anafuata dini ya wazazi wake. Qur'ani ikamuuliza swali, je, hata kama wazazi wako walikuwa wamepotea utaendelea kuwafuata? Nikamuuliza dini yake dini gani? Akaniambia dini yake ni dini gani? Dini ya Kikristo. Tukakuta kumbe katika kitabu cha Biblia wanaofuata dini ya Kikristo wamefanya nini?
pale karibu
Wapotea.
Wamepotea. Endelea mwalimu.
inasema Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu aliyotupamba,
Sasa sikiliza maneno ya Qur'an, kitabu kizuri ambacho hakina shaka ndani yake. Mungu anasema Uislamu ni pambo la, ni dini ambayo Mungu amefanya nini?
Oh. Mipamba.
Ameipamba. Je, Mwenyezi Mungu anaweza pamba kitu kibaya?
Haizi.
Kumbe Uislamu ni dini nzuri.
Nzuri.
Endelea mwalimu.
basi na nyinyi kuweni Waislamu.
Basi sasa Qur'ani inakupatia kazi wewe kama Mkristo. Qur'ani inakwambia kwani nani na nyinyi kina nani?
Muislamu.
Na mimi tayari mimi ni Muislamu, sawa? Wewe nani amebakia kuwa Muislamu?
Mimi.
Unasemaje wewe Muislamu? Unasemaje wewe Muislamu?
Sasa hapo sasa iko. Acha mpatie time kwa kwanza nifikiria kwanza sasa.
Tukupatie time ufikirie, sawa? Hebu tumsikie ndugu yetu. Lakini umejua leo dini ya kweli, dini nzuri, dini gani?
Kiislamu.
Asante sana, karibu sana ndugu yangu kwa wakati wako.
Hapo sawa.
Ndugu, habari gani?
Nzuri.
Ndugu, unaitwa nani?
Naitwa James.
James nani?
James Irongo.
James Gedhongo.
Irongo.
Irongo, Irongo kohana hata.
Gotire nao.
Moshe nako.
Moshe ne Ng'arwa.
Ng'arua ne Laikipia County. Sasa Joshua, umesema umesikia kitu katika kitabu cha Biblia. Kuna aya nimesoma ukataka na wewe uijue ni aya gani, si ni kweli? Mwalimu, hebu msomee Wakorintho wa kwanza 15:18.
Inasema kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 mstari wake ni wa 18, kwa wale wanaosoma haya maandiko ya Biblia.
Inasemaje? Ehe. Lia.
Inasema 15:18, angalia hapa. Na hapo wao nao inaanza hapa 18, na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Ehe. Wamefanyaje? Asante sana ndugu yangu. Biblia inasema na hapo wao ameshtuka. Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamefanya nini?
Wamepotea.
Kumbe wa Kristo wamefanya nini?
Ah, hiyo hapana.
Tulia tulia kidogo ndugu yangu. Hiyo aya unakatana nayo.
Hiyo ni kidogo sana umesoma.
Hiyo ni kidogo sana nimesoma.
Inafaa usome ikiwa
Wacha niendelee chini kidogo.
Endelea chini kidogo.
inafaa uanze juu kidogo ukiendelea chini kidogo ndio.
Haya, haina shida.
Inasema hivi, anasema nianze juu kidogo ama nianze chini kidogo?
Uanze juu kidogo ukienda mpaka chini kidogo.
Inasema 15:18 wa Korintho, First Corinthians inasema na hapo, wacha nianze 15:15 ndio apate uhondo zaidi.
18 Wakorintho. Anza 15 15.
Anza hapa.
Anaanza hapa 15:15, nimeanza juu kidogo sana eh?
Okay. Yeah,
Naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua.
Hebu twende pole pole. Kitabu cha Biblia inasema ya kwamba naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa nini?
wa uongo wa Mungu.
Wa nani? Ya kwamba tulimshuhudia kwamba Kristo amefanya nini?
Amekufa.
Na kisha kumbe hajafanya nini?
Hakukufa.
Hakukufa. Kumbe ni ushuhuda wa nini?
Uongo.
Wa nini?
Wa uongo.
Ni kitabu gani imesema hivyo?
Wa Korintho.
Wakorintho, kitabu cha Biblia, si ni kweli? Endelea mwalimu.
Inasema kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua. Ikiwa wafu wafufuliwi, maana kama wafu wafufuliwi, Kristo naye hakufufuka.
Mababu zetu wamefufuliwa?
Bado.
Bado hawajafufuliwa, si ni kweli? Ina maana kama mababu zetu hawajafufuliwa, ina maana kufufuka kwa Yesu ni nini? Ni bure, si ni kweli? Endelea mwalimu.
Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, mngalimo katika dhambi zenu, na hapo nao wao waliolala katika Kristo wamepotea.
Kumbe waliolala katika Kristo wamefanya nini?
Wamepotea.
Ni dini gani unalala katika Kristo? Ni Waislamu ama ni Wakristo?
Kristo.
Kumbe Wakristo wamefanya nini?
Ngoja.
Kama katika maisha haya sisi tu maskini.
Ndugu yetu amefurahi sana.
Nitaenda kufanya research.
Utaenda kufanya research.
Nielewe hiyo nini huko vizuri.
Chunga ile ni ile.
Unajua sitaki nielewe vibaya.
Sasa kuna research nataka tufanye mimi na wewe. Sawa?
Nitajifanyia mwenyewe tu juu ya muda.
Kidogo tu, dakika mbili, dakika mbili. So unamwamini Bwana Yesu? Yesu alikuwa dini gani?
Yesu.
Wewe unamfuata Bwana Yesu 100%. Je, huyu Yesu alikuwa akifuata dini gani?
Dini ya Mungu tu. Sasa nikakwambia
Tulia kwanza, tumwambie tena. Endelea tu, achana huyu.
Yesu sijui hapo.
Haujui.
Lakini alikuwa anaenda kwa synagogue.
Alikuwa anaenda kwa synagogue. Na synagogue ni nini? Hebu njoo ndugu yangu, asanti sana. Ndio tunapenda Wakristo, tunapenda Wakristo sana. Asanti sana. Kumbe sinagogi ni nini?
Ni kanisa.
Asanti sana ndugu yangu, unaitwa nani?
Mimi naitwa John Wainaina.
John Wainaina kwa hana atia?
Gutire na kau.
Muciĩ ni naku?
Muciĩ no gũkũ Naikuru.
Naikuru, Naikuru mwena ũrĩkũ?
Mwena ũyũ wa Gacura.
Wa Gacura. Ah, nĩ wega mũno, nĩ wega mũno. Sawa, asanti sana ndugu yangu. Unasema wewe sinagogi ni nini?
Ni kanisa.
Na kumbe wewe ni Muislamu, si ndio?
Hapana.
Aya, wewe sio Muislamu?
Hapana.
Aya, hakuna Mkikuyu, hakuna Mkikuyu. Hakuna Mkikuyu Mkristo. Hakuna Mkikuyu Mkristo.
Wote ni Waislamu.
Wakikuyu wote ni Waislamu.
Kwani
Tugaga Ngai ni aigana? Ngai Ngai ni ũmwe, tiguo?
Ngai ni ũmwe. Ĩni.
Na Aithĩramu maugaga Ngai ni Ngai ni ũmwe, tiguo?
Ngai ni ũmwe. Ĩni.
Yaani tunasemaga sisi Waislamu Mungu ni wangapi?
Ni mmoja.
Na Wakikuyu wanasema Mungu ni wangapi?
Ni mmoja.
Sasa turudi katika sinagogi. Umesema sinagogi ni nini?
Sinagogi ni misikiti ya Wayahudi.
Ala, sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
Yeah.
Asante. Myahudi ni kabila ama ni dini?
Ni dini.
Oh, Myahudi ni dini.
Yeah.
Na anayeingia katika ni dini. Kwa hivyo ukisikia mtu ni Myahudi huyo ni dini.
Ni dini.
Uko na andiko katika Biblia Uyahudi ni dini?
Hapana.
Hauna. Uyahudi ni kabila.
Ni kabila.
Si ni kweli? Ni kama vile Mkikuyu, Mkikuyu ni kabila ama ni dini?
Ni kabila.
Ni kabila. Very good. Ukiona Mkikuyu kama huyu ni Mkalenjin, sawa? Huyu ni Mkalenjin, akiingia katika msikiti anakuwa dini gani Mkalenjin?
Msilimu.
Muislamu. Na Mkalenjin akiingia katika kanisa anakuwa dini gani?
Mkristo.
Very good. Kwa hivyo anaingia katika msikiti anakuwa nani?
Muislamu.
Ah, very good. Hebu tumuone, njoo njoo. Ni ũguo rĩu. Yeye ni ndugu yetu alikuwa anachangia kidogo. Kwa hivyo tunawakaribisha sana. Dada, habari gani? Asante sana ndugu. Ni aje? Uko job job? Ah, asante sana. Oh, tuende hivi mbele kidogo. Kwa hivyo tuko katika Dawa Mitaani tukiwa katika mji wa Nakuru. Wanasema Nakuru City. Ni aje baba? Asante sana. Tukiwa dada, habari gani? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Asante sana kwa nasemaje? Pole sana kwa kazi, ama ni pole ama ni hongera? Inakuwa ni hongera kwa kazi, si ni kweli?
Hongera, eh.
Lakini pole kwa uchovu, si ni kweli?
Eh.
Ndugu ya dadangu, mimi naitwa Saidi, wewe unaitwa nani?
Nancy.
Nancy. Nancy, asante sana Nancy. Mimi ni Muislamu, wewe dini yako dini gani?
Ni Mkristo.
Ah, wewe ni Mkristo, na si kwa ubaya. Wewe ni Mkristo kanisa gani?
Full Gospel.
Ah, Full Gospel of Kenya, si ni kweli? Asante sana, na si unajivunia kuwa Mkristo?
Eh.
Sasa dada yangu, leo tumekuja na Sheikh Abubakar, mimi naitwa Ustadh Saidi na kuna cameraman wetu pale nyuma anaitwa Hamisi, sawa? Na sisi hata sisi ni wa Yesu. Kwa hivyo tunakukaribisha leo, tumekuja tunakukaribisha katika dini ya Yesu. Tunakukaribisha katika dini ya Yesu. Je, unasemaje? Utaifuata?
Eh.
Unajua dini ya Yesu ni gani?
Dini ya Yesu.
Hiyo dini ya Yesu ndio tunataka uifuate.
Azinadi sasa.
Asi ni Uislamu.
Eh, ah, bana, mimi ni Mkristo.
Ati hapana, wewe ni Mkristo.
Eh.
Na Yesu alikuwa dini gani?
Yesu.
Mimi nasema Yesu alikuwa ni Muislamu. Sawa? Kulingana na vile nimesoma Biblia, mwalimu ndio mwalimu wangu ndio amenifundisha na amenifundisha ya kwamba Yesu alikuwa ni Muislamu kwa mujibu wa kitabu cha Biblia na kwa mujibu wa kitabu cha Qur'ani. Sawa? Na najua hata na wewe uko na mwalimu, si ni kweli? Mwalimu wako alikufundisha Yesu alikuwa dini gani?
Lakini sasa unajua kuna penye mtu anakuwaga ametosheleka.
Kabisa, mimi nakubali kabisa. Kuna pale ambapo wewe umetosheleka.
Sasa mimi kama nikiwa Mkristo nasikia niko sawa hapo.
Sasa je, ukiwa katika Ukristo Mungu yuko sawa na wewe?
Eh.
So hiyo ndio swali tunafaa leo tujiulize.
Yes.
Na mimi nikiwa Muislamu, je, Mungu yuko sawa na mimi? Unaona, hiyo ndio swali tunafaa tufanye nini? Tujiulize, si ni kweli? Huyu Yesu tunamwamini kabisa. Na tukimfuata Yesu tutapata uzima wa milele, si ni kweli?
Eh. Eh. Kabisa.
Hebu tuangalie mafundisho ya Bwana Yesu yalikuwa ni mafundisho gani, si ni kweli? Dakika mbili alafu tukuachie ufanye kazi yako. Hata ndakununulia mayai mbili tatu, si ni sawa? Sawa. Sheikh Abubakar. Naam, Ustadh Abubakar. Kwa hivyo dada yetu leo tunataka kwa dakika kidogo tumfundishe kuhusiana na dini ya Yesu. Tuone Yesu alikuwa akienda katika dini gani, Yesu alikuwa akifundisha mafundisho gani. Mwalimu, kwanza nisomee kitabu cha Yohana 14 Mstari wake wa 6. Yohana 14:6. Ama Ustadh Abubakar umfundishe kidogo. Haya, 14:6 kitabu cha Yohana.
Yohana 14:6 nasema Yesu akajibu akasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu mimi.
Kumbe Bwana Yesu anasema yeye ndiye njia, ukweli na uzima, si ni kweli? Mtu hawezi kwenda kwa Mungu ama kwa Baba ila kupitia njia ya nani?
Ya Yesu
Ya Yesu, si ni kweli? Kwa hivyo ina maana mimi na wewe tukimfuata Bwana Yesu tunapata uzima Asante sana.
wa milele.
Si dadangu, ningependa uzima wa milele. Hata mimi ningependa uzima wa milele, sawa? Hebu tuangalie mafundisho ya Bwana Yesu ili tupate uzima wa milele. Je, wewe Yesu dadangu anaenda kanisani, mimi na mimi Saidi naenda msikitini. Je, wewe Yesu kama mwalimu wetu, wewe ulienda katika nyumba gani siku ya ibada? Uko tayari dadangu?
Hawezi kuona.
Tuangalie.
Lakini Yesu si ni mmoja?
Yesu ni mmoja tu.
Tunaabudu Yesu mmoja.
Hatuabudu Yesu mmoja, mimi siabudu Yesu. Kuna tofauti ya ibada, kumwabudu. Ukisema kumwabudu, anayefaliwa kuabudiwa ni Mungu peke yake. Yesu ni mtume wa Mungu. Umenielewa?
Oh, aha.
Sasa sisi tunafuata mafundisho ya Bwana Yesu kwa sababu yeye alikuwa ni mtume wa Mungu, sawa? Tuangalie kidogo, je, mafundisho yake aliyafundisha wapi na yalikuwa mafundisho gani? Sawa? Mwalimu, nifungulie kitabu cha Luka 4:16. Ndugu, habari gani? Kwa salama sana. Hebu nisalimie kidogo. Naona umetoka job. Hebu simama hapa tu kidogo, kuna maneno kidogo ningependa tuzungumze. Kwanza tumalizane na dada. Naomba dakika yako mbili. Sawa, toa tu dakika yako mbili inshallah. Nisomee kitabu cha 4:16.
Luka inasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa.
Acha nimuoneshe aweze kuona.
Muoneshe.
Unaona 4 mstari wa 16 inasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Na siku ya Sabato. Asante. Kumbe dada, huyu Bwana Yesu ambaye tunamfuata, tunaambiwa siku ya Sabato. Unajua siku ya Sabato ndio siku ya kufanya nini?
Ya kuabudu Mungu.
Very good, ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kumbe Yesu siku ya Sabato alikuwa na desturi yake. Unajua nini maana ya desturi?
Nielezee.
Yeah?
Nielezee.
Wewe ni Mkikuyu. Kamotuo, sawa? Kamotuo, motuo wa Yesu, etigo. Kumbe desturi ya Bwana Yesu ilikuwa ni kuingia katika nyumba inaitwaje?
Synagogue.
Sinagogi, sawa?
Mm.
Mimi nikiulizwa sinagogi ni nini, nasema sinagogi pengine ni gari ya moshi. Mwingine akiulizwa atasema ni kanisa. Wewe dada yangu unasema sinagogi ni nini?
Synagogue.
Yeah.
Hapo pahali pa kuabudu hapo.
Very good. Haujakosea, unasema ni hapo pahali pa kufanya nini?
Pa kuabudu.
Pa kuabudia. Sawa. Mimi na wewe na Biblia, nani mkweli?
Mimi na wewe na Biblia. Labda Biblia.
Si Biblia ndio msema kweli? Sio labda ni kweli, Biblia si ndio msema kweli? Na walioandika kitabu cha Biblia wameongozwa na Roho wa nani?
Mtakatifu.
Very good. Roho Mtakatifu anaweza kutudanganya?
Aa.
Hawezi kutudanganya. Hebu tuangalie nini maana ya sinagogi. Si umesoma shule? Ningependa unisomee hapa, muoneshe msinagogi atusomee nini maana ya sinagogi.
Unaona hapa ni sinagogi. Unaona hapa sinagogi?
Hebu tusomee sasa.
Maana yake ndio hii hapa.
Msikiti wa Wayahudi.
Very good. Kumbe sinagogi maana yake ni msikiti wa kina nani?
Wayahudi.
Dada anasikia raha sana. Kumbe sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi. Wayahudi ni kabila ama ni dini?
Wayahudi. Ni dini.
Wayahudi ni kabila.
Ni kabila.
Jews. Wale wametoka Israeli. Si ni Wayahudi, wale ni kabila. Sijaisikia dini inaitwa kama ni sawa sawa nikuulize Wakikuyu ni dini, uniambie Wakikuyu ni dini. Kabila inaweza kuwa dini?
Hapana.
Kumbe Wayahudi ni kabila, si ni kweli? Myahudi akiingia kanisani anakuwa dini gani?
Myahudi akiingia kanisani anaweza kuwa Mkristo, anaweza kuwa Muislamu.
Anakuwa dini gani? Muislamu anaingiaga msikitini kanisani kweli? Ushaiona?
Mkristo.
Asante sana. Kumbe Mkristo anaingia, Myahudi akiingia kanisani anakuwa ni Mkristo, si ni kweli? Na Myahudi akiingia msikitini anakuwa dini gani?
Si ni Muislamu?
Asante sana. Yesu alikuwa ni Myahudi akaingia katika nyumba inaitwaje? Sinagogi.
Sinagogi.
Ambayo sinagogi ni nini? Ni msikiti. Msikiti, si ni kweli? Kama Yesu alikuwa ni Myahudi akaingia msikitini, ina maana Yesu anakuwa dini gani?
Muislamu.
Ni kweli ama ni urongo? Dada anafurahi sana. Kumbe Yesu alikuwa dini gani?
Muislamu.
Wasemaje ufuate dini ya Kiislamu? Dini nzuri.
Tena angalia katika Uislamu kule, mimi najua katika Ukristo ama katika Ukikuyu msichana ana haki sana, si ni kweli? Msichana ana haki, lakini katika Uislamu, mfano leo kama wewe unataka kuolewa, nataka nikufundishe kitu katika Uislamu. Sio ni msichana, ukitaka kuolewa hauwezi enda kwa bwana yako mpaka bwana yako akupatie kitu inaitwa mahari. Kitu inaitwa nini?
Mahari.
Mahari. Katika Ukristo hiyo iko?
Hapana.
Hakuna. Si unaona? Dini ya Kiislamu ni dini ambayo inapenda, yani inaweka watu wazi.
Lakini kuna wenye wanafuatiliaga hiyo.
Ni mzuri sana kufuatilia. Utaolewaje bila kupeana mahari? Ni mbaya sana.
Unaenda? Guys.
Ah, uza kwanza, uza kwanza. Dada, habari gani? Habari ya leo. Asante sana. Dada, unaitwa nani?
Nyambura.
Nyambura kwa hana hata Nyambura. Umete mwenereko.
Mimi hapa Nakuru.
Wewe ni hapa Nakuru. Nyambura, leo tunakukaribisha katika Uislamu. Wasemaje?
Iko tu sawa.
Uko tu sawa. Ushaisomea Qur'an? Huyu naye nakukula mami. Ni ushaisomea kitabu cha Qur'an? Naomba nikusomee aya moja katika Qur'an usikie raha. Tangu uzaliwe hujasomea Qur'ani? Hakuna mtu amekusomea Qur'ani? Hebu leo niwe wa kwanza kukusomea. Mwalimu, nisomee kitabu cha Qur'ani 2, Qur'ani 2:138. Nyambura ni modo wa moshie ni kairetu gaito.
Kairetu kega.
Kairetu
Inasema ngoja kidogo, ngoja kidogo Nyambura apate kitu.
138.
Yeni Qur'ani sura ya pili ya 138 namsomea dadangu, inasema hivi.
Inasemaje?
Inasema hivi kwa wanaosoma haya maandiko ya Qur'ani. Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu aliyotupamba.
Uislamu
Kwa yenu na nyinyi Waislamu.
Umesema mwadhani, si ndio? Nyambura, Nyambura. Nyambura kumbe ni mama yake huyo kijana. Kumbe Nyambura, Qur'ani inasema Uislamu ni pambo la nani?
La Mwenyezi Mungu.
La Mwenyezi Mungu. La nani? Pambo la nani?
Mwenyezi Mungu.
Very good. Mwenyezi Mungu anaweza pamba kitu kibaya? Kumbe Uislamu ni dini nzuri. Na Mungu akasema kuweni na nyinyi kina nani?
Islamu.
Waislamu. Very good. Mimi na wewe na mwalimu. Nani Waislamu hapa?
Nyinyi wawili.
Ni sisi wawili kweli. Imebakia nani?
Mimi.
Nyambura amebaki kuwa nani?
Muislamu.
Wasemaje Nyambura wewe Muislamu leo?
Sio leo.
Kwanza angalia ungevaa buibui. Ushaona Mariam? Ya Jesus of Nazareth. Anavaa aje?
Hivyo tu vile umesema.
Kama Waislamu, si ni kweli? Anafunga vizuri. Hebu imagine ukiwa umejifunga hiyo jalbabu. I wish ningekuwa nayo, tukufunge kidogo alafu ujiangalie katika picha. Ungekuwa smart. Ungekuwa unapendeza zaidi ya sasa times 2. Kwa hivyo tunakukaribisha kwanza katika Uislamu.
Sawa, asante.
Unielewa? Yesu alikuwa ni Muislamu. Yesu mwenyewe alikuwa ni Muislamu. Alikuwa anavaa kanzu, alikuwa akiingia msikitini. Pengine kuna swali ungependa kuuliza Waislamu?
Kwa nini hamtoangi sadaka?
Kwa nini sisi hatutoagi sadaka? Ustadh Abubakar, swali nzuri kabisa. Hebu njoo hapa kando kidogo, ndio naye dada yetu au afanye biashara kidogo. Tunapata dada mwingine hapo. Haya, Ustadh Abubakar.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi muhkami tanzil ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun lal akhir al-aya. Leo tukiwa katika tarehe 1 mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiwa na Akhi Sheikh Saidi Mwirigi upande wa kamera, upande wa pili tuna Sheikh Hamisi na dadangu yuko upande wa tatu, upande anaitwa dada Wamboi. Wamboi, Waislamu Nyambura, Waislamu wanatoa sadaka, lakini sadaka tupelekei pasta ama tupelekei imamu. Kwa mfano mimi natembea katika nje nikakuta maskini anajivuruta chini hapa, natoa sadaka yangu nampatia, nabarikiwa. Lakini ikiwa unamuongezea pasta na pasta na gari, wewe una gari, unazidi kumuongezea utajiri, wewe unazidi kuwa maskini. Na ndio unaona sisi Waislamu sadaka zetu, kwa mfano nimepita pahali nikapata kuna shule haina maji, nachimba kisima. Unanielewa eh? Napita pahali naona pengine kuna wagonjwa hospitali na walipia bili hospitali, nasema jamani, hao wagonjwa waende nyumbani kwa bili yangu mimi. Hiyo sadaka kama hilo tunatoa, si kweli? Si kweli dadangu? Shika, umeelewa dadangu hapo?
Nimeelewa.
Sasa sadaka Waislamu tunatoa sana. Lakini Mungu anasema unapotoa mkono wa juu, wa chini usifanye nini?
Usichukue.
Usione. Yaani sio kwamba usione mimi nikitoa, huyu jirani yangu asifanye nini?
Unajua kuna sadaka zingine za kujionyesha.
Yeah.
Unapata mtu anasema anaenda anatoa kwa kujionyesha, lakini nataka mtu anatoa sadaka kwa kumcha Mungu. Unaona eh? Kwa mfano mimi nimepita hapa nikaona pengine kuna mama kidogo ana watoto analia watoto wake hawajakula chakula, basi mimi namvuta kando namwambia mami, twende pale dukani, unataka chakula, namnunulia kama ni mchele kilo 5, namnunulia kama ni unga ugali, basi namwambia nenda ukawalisha watoto nyumbani. Hiyo ndio aina ya sadaka zinazotolewa. Unaona bana? Na sadaka ipewi mtu maalum, kwa mfano pasta aenda akajiongezea utajiri. Sasa ndio Qur'ani ikasema 5:90 Qur'ani
9:60 Inasema bismillahi rahmani rahim, sadaka hupewa watu hawa mafakiri na maskini na wanaozitumikia na wanaotiwa nguvu nyoyo zao katika nyoyo zao juu ya Uislamu, na katika kuwapa uungwana watumwa, na katika kuwasaidia wenye deni, yani kulipia mtu ako na deni, na katika kutengeneza mambo aliyoamrisha Mwenyezi Mungu, na katika kuwapa wasafiri walioharibikiwa.
9:60. Nasikia sana dadangu, wasafiri wameharibikiwa. Unaona mtu anasema mimi nilikuwa naenda Nairobi, nimeibiwa bagi yangu, analia. Sasa nakwama hapa, unamlipia tikiti, unamwambia endelea na safari. Hiyo ndio sadaka. Una swali lingine dadangu?
Yeah, tulikuwa tunataka kujua kwa nini hamtoangi
Tuna sadaka tunatoa sana na Uislamu unakubali.
Ni vile yenyu ni different venye umesema that haupei pastor, lakini kwa Christianity unapea pastor. Nyi mnaamini that usipotoa, like usipopea pastor, like imam ama sheikh wenyu specific, that hautakuwa blessed?
Hakuna jambo kama hilo, hakuna.
Hamwamini hivyo?
Hatuamini hivyo. Sisi tunaamini ya kwamba kama Qur'an ilivyosema kuna watu maalum. Na pia vile vile ule unampelekea sadaka kwa lugha ya Kiswahili anaitwaje?
Ati?
Huyo pastor kwa lugha ya Kiswahili anaitwaje?
Mhubiri.
Mchungaji, si ndio? Mchungaji. Sasa hebu angalia vile Mungu anasema katika Biblia. Nisomee 56 Yeremia.
56 Yeremia. 56 kitabu cha Yeremia. Wewe kelele.
56 Yeremia.
56 Yeremia. 56 Yeremia.
Yeremia. Sikiza hapa dadangu.
Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao wamewapoteza.
Mungu anasema watu wake wamekuwa kondoo waliofanya nini?
Wamepotea.
Waliopoteza kondoo wa Mungu kina nani?
Si ni hao wachungaji.
Wachungaji. Unaona eh? Kumbe
Salimiana.
Asante. Kumbe wanaopoteza watu wa Mungu kina nani?
Wachungaji.
Unaona eh? Sasa kwa hivyo na wewe utaendelea kufuata mchungaji.
Na
Sasa kuna wale watakao kuongoza wewe. Yeremia 50:12.
Yeremia 50:12.
Anaenda katika Nehemia 12:40.
Nehemia 12:40.
Inasemaje?
Ndivyo alivyosimama, si ndio?
Mfungulie.
Yeremia, Nehemia.
Nehemia
Ndio hii. Nehemia 12:40.
12:40. Sikiza hapo.
Inasema hivi, ndivyo walivyosimama mikutano miwili yao walioshukuru nyumbani mwa Mungu, na mimi Nehemia na nusu ya mashehe pamoja nami.
Asante dadangu. Ushawahi kusikia viongozi wanaoitwa mashehe? Mashehe.
Sheikh.
Mashehe wanaongoza dini gani?
Ya Kiislamu.
Karibia, karibu, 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 karibu.
Ya Kiislamu.
Wanaongoza Waislamu. Kwa hivyo Mungu anasema katika Biblia, ukitaka watu watakao kuongoza kufika katika uzima wa milele wanaitwa kina nani?
Mashehe.
Mashehe. Ukitaka watu watakao kupoteza wewe kondoo wa Mungu kina nani?
Wachungaji.
Wachungaji. Sasa utafuata shehe, utafuata mchungaji?
Mashehe.
Mashehe. Ukifuata mashehe utakuwa dini gani?
Ya Kiislamu.
Kwa hivyo wewe uko tayari kwa Muislamu tukukaribishe?
Yeah.
Sasa unajua kwa Muislamu si lazima tukuingize kwenye maji. Na si lazima nikutaja maneno machache tukafuata maneno nyuma yangu ili wewe kwa Muislamu. Ukishakuwa